Tena.
Juma baby, umeweza, happy birthday.
Yes, darling, niambie dada. Asante dadangu, shukrani.
Umeweza Juma, hongera, ila kwenye miaka pale umetupiga. Maana Juma nakusikia mimi nipo tumboni sijazaliwa nakusikia Juma Lokole, Juma Lokole. Jamani.
Unikome mashani na mpaka kutamani.
Ah, baby.
Oh,
Ndinga umenunua shilingi ngapi ile? Maana hapa nipo kwenye interview naambia Juma ile ndinga kama milioni 100 hivi.
150, sio 100.
150. Umesikia kumbe ameweza.
Umeweza Juma.
Carrymastory akwambia umeweza.
Asante sana.
Aya baby.
Shukrani.
Aya.
Bwana tumemsikia.
Umesikia milioni 100?
150. Juma kaweza.
Ameweza sana jamani. Piga kelele kwa Juma Lokole wewe.
Juma.
Juma ameweza, ameweza, ameweza mpaka ameweza tena Juma Lokole. Jamani nimesahau nimefunga.
Yes, bwana mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya mastori ndani ya kamera ya Carrymastory TV. Nana Mapozi, dada yetu bwana mwenye mji wake, yani mwenye Dar es Salaam yake. Moja kati ya stori kubwa ambayo inashika trending kwenye mitandao ya kijamii ni birthday ya ndugu yetu wa kuitwa Juma Lokole ambaye siku yake ya kuzaliwa jana amejizawadia gari aina ya V8 mpya kabisa bwana. Juma Lokole akaamua kujinunulia ndinga kama sehemu ya furaha kwenye siku yake ya kuzaliwa. Lakini mambo ni mengi sana ambayo yaliendelea kupitia mtandao wa Instagram ambao Juma aliposti ndinga hiyo, lakini pia aliposti video ambayo inaonyesha umri wake ambao yupo nao sasa hivi. Juma bwana ameposti kwamba ana miaka 32 kwa sasa hivi. Dada yetu Nana Mapozi ni moja kati ya mtu ambaye alishuka kwenye ukurasa wa comment na akashusha comment yake pale kwamba Juma anawatia kamba wa Tanzania, haiwezekani awe na miaka 32. Je, Juma ana miaka mingapi? Kamera ya Carrymastory ikapita hapa bwana kupiga story na Nana Mapozi. Inawezekana Nana anamjua Juma vilivyo bwana. Nana uko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Mungu anasaidia.
Anasaidia alhamdulillah.
Wanasema kichefuchefu mwenye V8 yake sasa hivi mjini.
Hey. Halo.
Juma
Kwanza nampongeza sana. Ameweza, ameweza mpaka ameweza tena. Hongera sana Juma Lokole. My baby, hongera, umeweza
kaupiga mwingi sana.
sana, nampongeza. Amefanya jambo la maana, yani ameupiga mwingi. Ameweza.
Nimeona pale alikukomentia akasema anasubiri ya kwako.
Mie bado.
Lakini ipo kwenye mipango.
Amna bado.
Nilivyoona ile comment anasema anasubiri ya kwako, nikasema nahisi labda kuna siri mchakato ambao mnaujua. Inawezekana hata wewe ulikuwa unajua mchakato wa Juma mpaka kufanikisha kupata hii ya kwake. Ni kweli?
Amna.
Kweli.
Sio kweli. Ujue mtu ukitaka kufanya jambo lako aliwezi kawa jambo la matangazo hata siku moja. Unaambiwa jambo la heri lifanyie siri. Likija limekuja, ukitaka kulifanyia jambo la heri ukalitangaza, unakuta binadamu hatupendana, unakuta mwingine anaenda kufanya shirki, anakuroga,
Jambo linakwama.
jambo linakwama. Labda yani ukishaongea na wewe pia uwe mchawi kidogo, umejizatiti. Yaani ongea na wewe pia kidogo uwe mchawi mchawi.
Watu waone tu jumba la Nana hilo, lakini usiwaambie najenga.
Ah, binadamu hatupendani bro. Yaani binadamu sisi tunaishi kwa jealous sana, kwa chuki. Yaani mtu ataweza akakuchekea wewe husoni, ila hapa akupendi. Yaani mtu atakufurahia kabisa baby, akakuta hasa ma BFF. Neno BFF neno baya sana. Akuta BFF wangu, BFF wangu. Yaani BFF wako akushangaa ndo atembea na bwana wako,
Hatari.
atembea na mume wako. Hauna mpasili yako ndio huyo wa kwanza kutangaza mji mzima. Sasa nini yote? Ha. Mimi mpaka nikiposti kitu hata kama bado, hata kama kuna mwaka mmoja mbele, ujue ishajizatiti. Nishafanya zangu shirki. Shamomba Mwenyezi Mungu. Kwa sasa wewe hata ukiingia hata kuniroga yani inakula kwako inabuma.
Kabumba. Sasa bana, naliona pia pale Juma bwana pia alicomment kwamba alikuwa na keki ile ambayo aliongezea namba 3 pale ikimaanisha kwamba ana miaka 32 sasa hivi. Nikaona bwana Nana kama hukubaliani hivi na
Hapo Juma akatupiga.
We Juma Lokole umetupiga ndugu yangu kwa miaka 30, akasema miaka mingapi?
32.
Ah, 32 sio kweli. Miaka 32 kwa Juma.
Kwamba mingi au michache?
Ah, michache sana Juma sasa hivi, yaani sikosei Juma Lokole kama na miaka kwenye 40 au 38 7 hivi. Yaani ipo kwenye miaka hiyo. Lakini kwa miaka 32 Juma hapana. Yaani Juma mimi namsikia sijazaliwa. Nipo tumboni kwa mamangu mzazi namsikia Juma Lokole, Juma Lokole. Kipindi hiko anacheza show. Sijui umenielewa vizuri. Kwa kina Nyoshi kipindi hiko ipo Sindo Film Academy, sijui naisikia tu nipo tumboni sijazaliwa. Na kanitoke vipi mama yangu anahangaika na tumbo. Namsikia Juma Lokole. Mimi najinyoosha tumboni kwa mama yangu, najinyoosha hivi. Najinyoosha miguu tumboni kwa mama, najinyoosha kichwa. Yaani nakaribia kutoka hapo.
Unamsikia Juma
Karibia ni kama wiki mbele nizaliwe namsikia Juma Lokole. Leo hii akaniambia Juma Lokole ana miaka 32. Ipo hapana, sio kweli.
Kamba hiyo.
Yaani sio kweli. Juma umetuongopea ndugu yangu. Juma Lokole miaka yako itakuwa kwenye 37, 38, 40. Age go.
Juma ni ejigo.
Ah, Juma ndugu yangu nakupenda, lakini kwenye miaka 32 umetuongopea. Age go.
Yeah.
Mimi namsikia Juma sijazaliwa jamani. Leo hii atuongopee? Hapana.
Hatari. Lakini ndio hivyo bwana, anasema ameingia kwenye listi ya watu wachache wenye mavi 8 mjini.
Ameweza mashallah, Mungu amjalie apate zaidi ya hapo. Yaani ameweza. Kwa hilo nampa pongezi lake Juma Lokole, ameweza.
Kwa haraka haraka ile ndinga ukiangalia kama shilingi ngapi itakuwa mimi. Mara kule alikonunua inaweza, nimeona kama mnajuana wewe na yule mtu aliyemuuzia.
Hamna, yani kwa haraka haraka labda kama kuna milioni 100 100 huko, yani ni ameweza milioni 80, 60, yani ameweza kwa kifupi. Japo mipato upato unasaidia michezo yetu tunaocheza inasaidia sana. Mtu anakuta anacheza mchezo ili apate malengo yake, anacheza mchezo ili
Atimize malengo.
labda anacheza leo mchezo wangu huko Halima Kijumbe, ili ikifika siku fulani Halima naomba hela zangu zikitimia labda milioni 20 hiyo milioni 10 sitaki kuitumia, naipeleka. Unajikuta umepeleka milioni 20 kwa miezi 6, 7, 8 hata mwaka una gari yako.
Yeah. Sawa bwana, na tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana, na kuona dada yangu kidogo stara imezingatiwa, lakini pia juzi Ijumaa bwana, nimeona videos zikitembea sana ukitoka kwenye sala ya Ijumaa, lakini haikuwashtua watu sana kukuona wewe peke yako, lakini kukuona ukiwa na Barnaba Classic pia ilikuwa ni kitu tofauti pia. Ilikuwaje mazingira yale na Barnaba kwenda kwenye sala ya Ijumaa? Na kuna watu wanahisi pengine pia Barnaba bado yupo kwenye upande wake ya pili ambao alikuwa na yani akiwa ni Mkristo, kwamba huku kwenye ndoa alikuja tu kama kwa ajili ya ndio hivyo maokoto na nini.
Hapana, ni ameslim kabisa Barnaba. Ni Muislamu na anaijua dini. Yaani Barnaba anaijua dini kuliko mimi. Maana mimi ni mtoto wa Kizanzibari, dini ndio kwetu ilipotokea. Lakini leo hii Barnaba anaijua dini kuliko mimi. Niseme tu ukweli. Anafunga swala tano anaswali. Mimi nafunga lakini swala tano sizitimizi. Naongea kwa ukweli kutoka moyoni. Ninaswali kweli, nafunga, ninaswali, lakini zile swala tano sizitimizi. Nataka swali saa 12, nikaswali na saa 2 au nikaswali saa 7, saa 10 nisiswali, nikaswali saa 12. Kwa hiyo yani kusema kweli, yani Barnaba anaijua dini na anaswali swala tano.
Kweli swali kabisa.
Yaani swala tano.
Kuna story watu wanaona kwamba labda Barnaba alikuwa amebadili dini jina tu kwa sababu ya mwanamke. Sasa wewe ni mtu wako wa karibu na nimeona juzi umeenda naye msikitini.
Unajua issue ambayo mimi nataka nikwambie leo ambayo mimi naijua. Unajua Barnaba na Laya yani wametoka mbali sana. Yaani ukiachana ule mzazi mwenzie na Laya, Laya ndio wa kwanza. Wale wanasikosea wana miaka kama vile 15 20.
Ya mahusiano.
Yeah. Hiyo ya mahusiano. Ukijumuisha na ndoa miaka mingi sana. Kwa hiyo ni watu ambao walitoka mbali. Yaani Barnaba leo kumuoa Laya ni mtu ambaye tuseme amefanyaje? Ame nini? Wanaita nini Waswahili? Yaani ni mtu ambaye sio amemstili.
Amemstiri.
Ni mtu ambaye yani mwanaume yani Ana fadhila zake, amempa fadhila. Yaani Barnaba anazijua fadhila za Raya alizomfanyia nyuma. Yaani mimi naijua historia yao yote wawili. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia historia nyingi, yani ambayo nyingine ni ya familia, sio vizuri. Lakini mimi naijua historia ya Barnaba na Raya. Najua maisha Barnaba alivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo bila Raya kumnyanyua yani Raya ndo alikuwa the best. Yani Raya ndo mwanamke wake, yani Raya ndo mke wake wa ndoa. Kwa hiyo hana yake alivyomuoa Raya. Kipindi miaka hiyo mimi nipo mdogo na miaka kama kuna 20 hivi, siku 19. Mimi nilikuwa mara nyingi naenda kwa Daraya. Ni watu ambao nimekuta wapenzi, yani wametoka mbali, yani ni mtu ambaye Barnaba alikuwa, Raya alikuwa na maisha, akamsaidia Barnaba, baadaye Raya akashuka, Barnaba akapata maisha naye akamsaidia Raya, anamlipia kodi sana. Yes, sasa kitu ambacho kilikuwa kinamponza kakaangu Barnaba ni umalaya. Yaani hicho tu ndio ambacho kilikuwa kinamponza, bado alikuwa hajatulia, sema leo ndio mke wangu huyu. Leo nitulia demu mmoja. Wanaume ni kawaida yao, sio Barnaba, ni wanaume wote. Kwa hiyo yani alikuwa bado hana msimamo nitulie na mwanamke huyu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo angekuwa na msimamo kutulia na mwanamke huyu, labda leo akatulia na Raya, basi wangefika mbali sana. Lakini bado alikuwa hajatulia. Lakini mtu ambaye alikuwa anamsaidia Raya, anamlipia kodi, saa nyingine anamsahau hata ikiwa miezi 6, ikiwa mwaka, anakuwa na wanawake zake wengine. Lakini baadaye kaona ya nini yote, bwana nirudie na mtu wangu wa zamani nifanye naye maisha. Lakini hiyo ni mtu wake wa zamani, wana miaka mingi 15 au 20, yani hiyo uchumba kabla hajamuoa. Kwa nawajua vizuri sana sana, yani sana.
Sawa bwana, dadangu dada na tumepiga story lakini sikuchoshe, ni mwezi wa Ramadhani huu bwana. Niliona bwana pale Instagram bwana kwamba Small Planet bwana inahamia Uturuki. Kajiuliza
Aha. Unajua jana niliongea na bosi Aime. Bosi Aime si unamjua bosi Aime wa tamthilia ya Madonna. Niliongea na bosi Aime. Bosi Aime akaniambiaje Nana? Nikamwambia bosi Aime nataka niwalete Hela, Mai na Lele, niwalete huku. Ila Brina sikumtaka nimlete. Yule Brina ana roho mbaya kidogo. Sikutaka nimlete. Brina akaniambia Danana, hapana mimi sina roho mbaya dada yangu. Ila mimi ni tunaigiza tu, unajua mambo ya kuigiza. Yeye naomba nije, naipenda sana na napenda Small Planet vile unavyofanyaga show zako za pool party. Nikamwambia sawa wadogo zangu nitawaita. Kwa nisha confirm nao baada ya Ramadhani kiisha, show ya kwanza ya Small Planet, kama sio ya kwanza basi ya pili wanatua. Na mimi mwenyewe nawafuata airport mimi mwenyewe. Maana unajua wale wanaishi huko mbele huko Uingereza, waishi hapa. Wao ni Wafilipino. Kwa hiyo mimi kipindi ambacho na ishi Marekani kwa Nicki Minaj dadangu, wale ni walikuwa marafiki zangu. Mai nimesoma naye yule Mai. Yaani ni mtu ambaye ni kama baba yangu. Yaani amenilea pale mtaani. Kwa hiyo mimi nimekaa sana Ufilipino kule, nimekaa Marekani. Hivyo. Kwa hiyo Mungu akijalia mimi nawaleta na maana nimewaposti. Yaani nawaleta wale.
lazima tuwe Small Planet.
Yaani Pimadonna wanakuja Small Planet. Bosi Aime ndani ya nyumba, Elele ndani ya nyumba, Ela ndani ya nyumba, Mai ndani ya nyumba, Bibi Brina ndani ya nyumba. Sio, umeelewa? Na Brina akaniambia ndani ya nyumba.
Nana
Brianna naye akaniambia ndani ya nyumba. Brianna chezea mimi wewe. Hey, nawaleta Pimadonna, yani nakuja nao live. Yani sio shida zangu mimi kuwatua hapa. Yaani simu moja tu ishapiga saa bosi Aime. Alo bosi Aime, na nataka mje Small Planet. Akamwambia Nana, ho, my daughter, yani lazima tuje kwa heshima yako. Nikasema alhamdulillah.
Naongea sana dadangu. Hebu mpigie Lokole bwana, umtakie heri ya siku yake ya kuzaliwa bwana, tumsikie naye. Ile ndinga.
Ewa nimpigie.
Tujue ile ndinga shingapi Juma?
Haipo kazini kwa sasa hivi.
Juma leo ameenda kuaga kule kazini, anaenda Dubai. Juma tena. Baki anaenda Dubai.
Bosi Aime.
Tena.
You my baby.
Yes, darling, niambie dada.
Umeweza, happy birthday.
Asante dadangu, shukrani.
Umeweza Juma, hongera. Ila kwenye miaka pale umetupiga.
Maana Juma nakusikia mimi nipo tumboni sijazaliwa nakusikia Juma Lokole, Juma Lokole. Jamani.
Unikome mashale na
Ah, baby.
Oh,
Ndinga umeinunua shilingi ngapi ile? Maana hapa nipo kwenye interview naambia Juma ile ndinga kama milioni 100 hivi.
150 sio 100.
150. Umesikia kumbe ameweza.
Umeweza Juma.
Carrymastory akwambia umeweza.
Asante sana.
Aya baby.
Shukrani.
Basi mimi Small Planet show yangu namleta bosi Aime, familia Primadonna, unajua tamthilia ile?
Haya, mimi eh,
Namleta bosi Aime, namleta Brianna, namleta Mai, namleta Elelen, nawaleta wote, namleta Hela.
mama, tarehe ngapi hiyo?
Na
Tarehe ngapi hiyo Nana?
nikisha ahidi kwao nawaleta Small Planet ya bosi Aime, familia nzima wale ya Primadonna.
Sawa, takuwa pamoja.
Na watu wanatua hapa. So unajua nimecheza naye yule Mai.
Eh,
Nimecheza naye Mai, bosi Aime kanilea yule.
sawa tajiri Nana.
Ah, baby.
Haya, love.
Ah.
Bwana wewe tumemsikia.
Umesikia milioni 100?
150. Juma kaweza.
Ameweza sana jamani. Piga kelele kwa Juma Lokole wewe.
Juma.
Juma ameweza, ameweza, ameweza mpaka ameweza tena Juma Lokole. Kwa jamani nimesahau kwa nimefunga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.